Daraja al-Imam al-Baghawi, tunarudi juu, ameunganisha Imam al-Baghawi fi kitabi al-Masabih, katika kitabu chake cha Makandili, ala istilahin khasin, juu ya mtiririko mapatano maalum lahu yake yeye tu, wa huwa nayo ni kwamba anahu yarmuzu ila la hadithi, anaziashiria hadithi lati fi sahihaini, zilizomo ndani ya sahihi mbili, Bukhari na Muslim, au ahadihima, au moja yake, biqauli, kwa kusema sahih. Kwa sababu al-Baghawi anaonekana akakusanya hadithi kutoka vitabu vingine, kitabu chake hakijachukua hadithi mpya, hadithi zake ni zile zile zilizoandikwa na vitabu vingine. Sasa akileta hadithi kutoka Bukhari au Muslim anasema tu hadithun sahih. Kwa hivyo anachukulia kila kilichotoka kwa Bukhari na Muslim ni sahihi, anakiita hadithun sahih, kama kainukuu kutoka kwa Bukhari au Muslim anaita sahih. Wa ila hadithi lati fi sunan al-arba'a, na hapo pana nukta mbili imefutika kwenye arba'a tu. Fi sunan al-arba'a, hadithi hizo katika sunna zile nyingine zilizobakia, biqaulihi hasan, anasema hadithi hasan, kama sunan Abi Daudi, sunan Tirmidhi, sunan nani, anasema hasan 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 zote zilizokuwa hazitoki kwenye Bukhari zinatoka kwenye vitabu vingine vya sunan, yeye anaziita hasan tu. Kachukulia kama vile sahihi ni Bukhari na Muslim peke yake. Na huu ndo mtazamo ambao inaonekana kama vile Salafia sasa wameushika, kwamba wao hadithi sahihi ni Bukhari na waliobakia wote hadithi zao daraja la pili la tatu kwenda chini. Na huyu al-Baghawi kaja namna hiyo, akisema sahihi maana yake imetoka kwenye Bukhari na Muslim, akisema hasan imetoka kwenye vitabu vingine. Wa huwa istilahun, na anasema na haya ni mapatano, la yastaqimu, hayanyooki, hayako sawa. Mwenye kitabu anatuambia kabisa istilahi hii aliyotumia Baghawi haiko sawa, anawaonea wale wengine na kuwatukuza kupita kiasi hawa wawili, kama vile wameshamaliza kazi. Ndo yale ya kusema kuwa mimi sinunui nyama mpaka iwe supermarket. Ina maana hizi bucha nyingine zote zinauza nini? Mizoga. Nyama iko supermarket tu. Umenifahamu? Mimi sinunui mkate isipokuwa bekari fulani. Ya bekari nyingine zote zinafanya nini? Mandazi. Au biskuti. Au tosi. Kwa hivyo anakataa mwandishi, anasema istilahu nayo ni mapatano la yastaqimu, hayanyooki, hayachukui msimamo, maal istilahi alami, yakilinganishwa na mapatano ya walio wengi, lada almuhadithina, kwa wanao hadithi. Watu wa hadithi wengi wanasema hapana, ndani ya Bukhari na Muslim ziko sahihi na nje ya Bukhari na Muslim pia ziko sahihi. Lianna fi sunani al-arba, kwa sababu katika zile sunna nne, hapa kaiweka vizuri arba, akaitia nukta, as-sahihu imo sahihi, wal hasan imo, wal dhaifu imo, wal munkar imo. Na ila pili nalo baya, kuzita zote zile za vitabu vingine ni hasan pia ni tatizo, kwa sababu utaingiza dhaifu, utaingiza na munkar katika daraja la hasan, halafu utaitoa na sahihi katika daraja la sahihi, utaishusha kwenye hasan. Utakuwa umefanya makosa mawili makubwa, kile cha daraja ya juu umekishusha chini na kile cha chini umekipandisha juu. Nimesema siku nyingi, someni. Mkisoma ubishi unapungua. Umenifahamu? Gari likiwa lina mafuta halina zogo, likishakuwa lina mafuta zogo lake jingi. Ukiona watu wanafanya zogo sana, ujue elimu ndogo. Wenye elimu nyingi hawana zogo, wanafanya kazi tu na kuelimisha watu. Lidhalika, kwa ajili hiyo, nabaha, amezindua, ametanabahisha Ibn Salah wa Nawawi na Nawawi ala dhalika, juu jambo hili. Unamwona Imamu Nawawi yumo sasa tena katika kutanabahisha jambo kubwa ambalo watu wangeacha kutanabahisha wangefanya makosa. Na Ibn Salah fayambaghi, basi inatakikana ala alqari, kwa anayesoma, fi kitabi almasabihi, katika kile kitabu cha makandili cha al-Baghawi na sharhi yake ya Mishkati, an yakuna ala ilmin, awe juu ya ujuzi, min istilahi al-Baghawi, juu ya matamshi, juu ya mapatano, istilahi, msamiati wal-Baghawi al-khas makhsus fi hadha alkitabi, katika kitabu hichi, inda kauli yani la hadithi, anaposema katika kusoma kwake juu ya hadithi sahihun au hasan, tujue al-Baghawi akisema sahihi ni nini au hasan anasema nini. Inawezekana katika sahihi akapunja akaziacha sahihi nyingine, na katika hasan akaingiza zilokuwa si sahihi, na yote mawili ni mambo ya hatari. Hili la pili lina hatari zaidi, kuingiza munkar na dhaifu ndani ya hasan, kuliko lile la kuitoa hasan, kuitoa sahihi ndani ya sahihi ukaishusha kwenye hasan, kidogo lina nafuu kuliko lile dhaifu na munkar kuliingiza kwenye nini? Kwenye hasan. Kwa hivyo al-Baghawi naye ana yake aliyoyafanya ambayo lazima watu watanabahi. Kipengele cha nane, alkutubu allati min madhinnati alhasan, vitabu ambavyo inadhaniwa sana kupatikana hadithi hasan.
Yani ukizitaka hadithi hasan kwa wingi, katafute vitabu hivi utazi.